Na mgogoro wa uongozi wa vijana katika chama cha Ford Kenya kaunti ya Bungoma unaendelea kutokota. Hii ni baada ya vijana waliotimuliwa uongozini kujitokeza na kupinga mapinduzi yaliyofanyika hapo jana katika afisi za chama hicho mjini Bungoma. Vijana hao wamepinga madai ya ufisadi yaliyotolewa na wenzao wakidai kuwa migogoro inashuhudiwa imefadhiliwa na baadhi ya viongozi katika chama cha Ford Kenya, huku wakisema kuwa kutimuliwa kwao ni kinyume cha sheria.
Ladies and gentlemen, our beloved party, Ford Kenya, the Executive Committee of Bungoma County Youth League has convened here to discuss a number of issues and give the position as follows. Number one, it's 1 year down the line since Kenya Kwanza Coalition took government. As we affirm our strong support and trust and loyalty, we appreciate absorption of some of our league members into various roles at different levels. We wish to continue encouraging our leaders to continue considering our youths for more opportunities, both in employment and in business contracts as per the affirmative action. This will reduce the negative energy that we are experiencing, and we take this opportunity too to warn some elected leaders who are sponsoring anarchy by inciting some of us to imagine they can wake up one morning and overturn leadership.
Tulikaa jana tukaona vitu ambazo ziliendelea na tukaona sisi kama viongozi sio vema tunyamaze. Tukaona ni vema tuitishe mkutano wa executive. Mkutano ukaitishwa kama kawaida. So leo tulikuwa tunatarajia wageni wetu waingie kutoka kwa sub county leaders, waingie H Young ambayo ni chama yetu, ni ofisi ya chama. Kila mtu ana idhini ya kuingia pale so long as yeye ni mwanachama. Alafu saa hizi kila mtu ana idhini ya yote ambaye hata sio mwanachama aingie pale, kwa sababu tunafanya recruitment process inaendelea.
Chama cha Ford Kenya kiko na katiba ambayo inaongoza mambo yoyote yale ambayo yanafanyika katika chama. Iwapo kuna watu ambao wana shida ama wana tafsha ama wana shida yoyote kulingana na ile uongozi ambao uko, then wanaambiwa ama tunaambia, tunawasihi ya kwamba waweze kufuatilia ile katiba na ku raise ile issues zao ambazo ziko katika katiba na wafuate ile channels ambazo ziko correct katika kutatua issues zao.
Ford Kenya.